فرتك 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 أمك.
Ghasia nchini Sudani zimezuka baada ya jeshi la serikali, kikosi cha msaada wa haraka RSF na vikosi vya kiraia vya Sudan vinavyounga mkono demokrasia kufikia makubaliano mwezi Disemba mwaka jana ambayo yalipanga njia kuelekea utawala wa kiraia. Chini ya makubaliano hayo, jeshi lingerejea katika kambi zake na RSF ingeingizwa katika safu zake. Hivyo vikosi hivyo viwili vitaletwa pamoja chini ya kamanda mmoja ambaye kwa sasa ni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Hata hivyo, makubaliano hayo yalionekana kutofurahisha upande mwingine wa kikosi cha msaada wa haraka RSF ambacho kilikuwa kikihudumu kwa uhuru ndani na nje ya nchi hiyo chini ya kiongozi wake Jenerali Mohamed Hamdani Dagalo maarufu Hemedti. Je, jenerali huyu ni nani na nguvu zake ni zipi katika vita vinavyoendelea nchini Sudan?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السادة أعضاء مجلس السيادة، السادة الوزراء، السيد الوالي ولجنة أمن الولاية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anatoka katika eneo la mbali magharibi mwa Sudan ambapo siasa, biashara na migogoro vyote kwa pamoja vinaingiliana. Mtu huyo ambaye ni kiongozi wa siasa za Sudan aliyewahi pia kufanya biashara ya ngamia na anachukulia vita kwa fursa ya kuwa tajiri na mwenye nguvu. Alizaliwa mwaka wa 1975 katika kabila la Waarabu la ngamia huko Mahamid. Alifukuzwa shule ya msingi akiwa mtoto mwenye umri mdogo sana, akiachia masomo yake darasa la tatu ili kusafirisha ngamia hadi Darfur na Chad ambazo zilisafirishwa hadi Libya na Misri. Mbabe huyu wa kivita kutoka eneo la Darfur anadhibiti maelfu ya wanajeshi ambao wanalipwa vizuri, wana vifaa vyenye ubora kuliko jeshi la kawaida la Sudan, hali inayomfanya sasa anaonekana kama mhusika mkuu wa vita vya Sudan. Ana pesa nyingi kufadhili wanamgambo hao, ana migodi ya dhahabu katika milima ya Sudan yenye utajiri mkubwa wa madini na anategemea marafiki nchini Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na washirika wengine wa Ghuba. Kuingia kwake madarakani kulianza mwaka wa 2003 baada ya makabila ya Waafrika weusi katika eneo la magharibi mwa Darfur kuchukua silaha na kupinga serikali. Katika miaka iliyopita, Hemedti alikuwa mlinzi wa msafara wa wafanyabiashara huko Darfur ambapo alipata utajiri fulani. Kiongozi huyo kijana alisaidia kuongoza idadi ya wapiganaji wa Janjaweed. Mwaka 2013 RSF iliundwa ikiwa chini ya uongozi wa Dagalo, iliunganisha vikundi vya wanamgambo mbalimbali wa Janjaweed kuwa kikosi kipya chini ya mwamvuli wa Al-Bashir, kikitoa huduma za kitaifa za ujasusi na usalama. Baadaye Dagalo alipewa uhalali zaidi na kiwango kikubwa cha uhuru na aliyekuwa mtawala wakati huo Omar Hassan al-Bashir. Akifurahishwa na kiongozi huyo wa muda mrefu wa wanamgambo, Al-Bashir alianza kumtegemea yeye na wapiganaji wake, akiwapa jukumu la kumlinda dhidi ya maadui zake huko Darfur na mahali pengine popote nchini Sudan. Licha ya kuwa mshirika wa muda mrefu wa Al-Bashir na kufaidika chini ya utawala wake, Dagalo alishiriki katika kumpindua Rais Al-Bashir mwaka 2019 yalipozuka maandamano ya raia yaliyomaliza utawala wake wa karibu wa miaka 30.
أنا والله سعيد بما سمعت منكم وبالحماسة اللي شفناه عندكم، وزي ما انتوا بتحبونا نحن بنحبكم أكثر.
Kufuatia kuondoka kwa Al-Bashir, ushirikiano wa kiraia na kijeshi ulianzishwa na Dagalo alijiweka katika nafasi nzuri katika kipindi hicho cha mpito. Alikuwa naibu mkuu wa baraza la mpito la kijeshi ambalo lilishika madaraka mara tu baada ya Al-Bashir kuanguka. Kwa miaka mingi Dagalo ameunda uhusiano wenye nguvu katika kanda na kimataifa. Alituma vikosi vya RSF kupambana na waasi wa Houthi wanaofungamana na Irani nchini Yemen, wakishirikiana na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Imeandaliwa na Deogratius Maro na kusimuliwa kwako nami Khadija Mzee.